Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi alizopewa naye Allah pale Mwenyezi Mungu aliposema warafana laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo nakuletea ndoto ya kuota mtu anaota akisoma Suratul Maida, yani Suratul Maida fil manami, kuota unasoma Suratul Maida usingizini katika ndoto, nini maana zake? Basi inshallah kwa idhini yake tabaraka wa taala nisikilize uweze kuona mazuri na makubwa yanayopatikana katika Suratul Maida. Lakini ikiwa kama we ni mpenzi wa mambo ya ndoto, basi ni kuombe hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja maandishi hayo, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya wewe na mimi tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, ama tunasema kuota ndoto ya kusoma Suratu Maida au ukaota unasoma neno au aya iliyopo ndani ya Suratul Maida au unasoma kipande cha aya ndani ya Suratul Maida, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Fasiri ya kwanza tunasema utakuwa makamu, utakuwa mkarimu wa nafsi, tena mpenda kulishiza chakula katika hali ya namna hiyo. Lakini pia fasiri au maana ya pili tunasema utakuwa utaruzukiwa yakini na kuabudu, yani kwa maana utaruzukiwa yakini na utaruzukiwa kuabudu, kwa maana kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu kitendo cha kumwabudu Mwenyezi Mungu ni mpaka Mwenyezi Mungu akuruzuku. Shekhe, wangapi wapo leo hii hawana uwezo wa kumwabudu Mwenyezi Mungu? Kwa ni tunu maalum mtu aliyotunukiwa naye Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo maana ya pili tukasema utakuwa mkarimu, lakini maana ya pili utaruzukiwa yakini, lakini pia utakuwa ni mwenye kuabudu na mnyenyekevu, lakini pia na usultani kwa watu wa mji huo, utakuwa ni sultani kwa watu wa mji huo. Hiyo ni maana ya pili ya ndoto ya kuota Suratu Al-Maida usingizini. Lakini maana ya tatu ya kuota ndoto hiyo ya kusoma Suratul Maida au aya au kipande cha aya katika Suratul Maida, tunasema kwamba Mwenyezi Mungu atakujibia dua zako na utapata hadhi kwa Mayahudi na Manasara. Hiyo ndiyo maana ya kuota Suratu Al-Maida usingizini. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu akurahimu, kwa sababu ni ndoto ambayo inakuelezea mambo mazuri, ni ndoto ambayo inakuelezea kufanikiwa, ni ndoto ambayo inakupa bishara njema, lakini pia ni ndoto ambayo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amechukua fursa hiyo kuongea na wewe katika maisha yako ya hapa duniani, ili uweze kujijua makamu yako, hadhi yako ni ipi katika ulimwengu huu. Inshallah mimi ni kuagi kwa muda huu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.